Maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Katika hafla ya taifa iliyokuwa Meru, serikali imesisitiza upya mpango wa kutokomeza mimba za utotoni, udhalilishaji wa kijinsia na virusi vya ukimwi, ila mara hii jamii itahusishwa pakubwa.
Wasichana wanapata mimba kama bado wachanga. It calls for all of us to work towards mentoring and talking to our children.
Sasa hawa wamama we must leverage on them kuhakikisha ya kwamba tuna manage mother to child transmission. Lazima tukuje pamoja tuhakikishe hawa wamama wanapewa nafasi ya kuhudumia jamii zao.
Nchini Kenya, jumla ya waliopoteza maisha kutokana na HIV ni watu milioni 2, huku watu milioni 1.4 wakiishi na virusi hivyo.
But the good story about it is that out of this, close to 96% are on treatment. And that is how we are managing to ensure that this does not spread further.
We all agree that to realize the goals of ending HIV and AIDS is to call for the scale-up of multi-sectoral and integrated approaches.
Unyanyapaa katika jamii bado ni changamoto kubwa inayoipa wasiwasi Wizara ya Afya.
HIV AIDS haijiandiki kwa sura ya mtu. We all look alike. And that is the stigma that we must break.
Wale watu ambayo wanaugua wanaweza ugua na pia bado ni binadamu.
Licha ya maendeleo ya kimataifa katika utafiti na matibabu ya HIV, Shirika la Afya Duniani linadokeza kuwa ukimwi bado unaangamiza watu 1700 kila siku na maambukizi mapya 3500 hutokea kila siku. Ben Kerera, K24, kaunti ya Meru.